Niwashukuru sana kwa kufika. Shukrani za dhati ziende kwa vyombo vyote vilivyofika hapa. Naona tuko na ITV, TBC, Wasafi, Ayo, Global TV, Kitenge TV, Channel 10 na wengine ambao sijawataja. Karibuni sana na itifaki imezingatiwa. Natambua waandishi wana msiba mkubwa, tuko pamoja nanyi na tunatambua mchango wa media zote katika kufikisha habari mbalimbali. Niwashukuru kwa kufika. Sasa nianze kwa kusema kwamba leo tumewambia mkae mkao wa ushindi. Mambo makubwa yanakuja. Hili ndio la kwanza tunaanza kuwapeni leo, lakini kabla hatujaliongelea swala lenyewe, niseme kwamba tuna furaha kubwa sisi kama Parimatch kwa sababu familia ya Parimatch inaendelea kukua kubwa. Na nafahamu wote mnafahamu tuna brand ambassadors wengi na wakubwa. Tunafahamu kwamba tunaye Ndaro, tunaye Steve Mweusi, Mwaisa Mtumbadi, Asma na Mama Chanja. Lakini pia kama mnavyofahamu, siku chache zilizopita tulimtambulisha Haji Sunday Manara El Bugatti kama brand ambassador, na kwa sababu hiyo ndio maana mnamuona hapa leo yuko kwenye majukumu yake ya kazi ya kila siku. Sasa nataka niwaambie kwamba kwa weledi mkubwa kabisa sisi tunatambua thamani ya brand na tunaziona kwa jicho tofauti na watu wengine wanavyozichukulia brand. Mbele yenu leo mtaona tuna brand zingine mbili. Ningependa kwanza kumtambulisha Vincent Njau. Vincent Njau yeye mnamfahamu kama Kiredio. Kiredio ni brand kubwa. Kwa wale wanaofuatilia ni brand ambayo inajibeba, na sisi katika kuangalia angalia tuliona tusipoteze muda, maanake najua watu wanatufuatilia na wanatamani watu wai. Kwa hiyo tumesaini na Vincent Njau ambaye atakuwa brand influencer na tayari ameshaanza kazi, na ndio mnamuona yuko mbele hapo katika kuendeleza majukumu yake ya kila siku. Lakini hili sijui nililete vipi. Hatukutaka kutoa nafasi kabisa. Mnafahamu kampuni za betting ziko nyingi sana nchini. Kampuni ziko zaidi ya 25, takriban 30, sina data za sahihi lakini najua ziko nyingi, sizifahamu sana. Mimi naifahamu Parimatch zaidi, lakini najua kwamba tungezubaa kidogo brand ya Zailisa tungeiona sehemu nyingine. Kwa hiyo hatukutaka kupoteza muda, tukaona tuongeze nguvu kwenye timu yetu ya brand ambassadors, na kwa minajili hiyo basi napenda nimtambulishe rasmi leo Zainab Said Bakari au Mrs. Haji Sunday Manara au Mrs. El Bugatti, lakini brand name Zailisa kama brand ambassador mpya wa Parimatch Tanzania. Makofi kidogo. Najua tutakuwa na wasaa wa kuzungumza na brand ambassadors wetu wapo, mtazungumza nao, lakini kwa upendeleo nikukaribishe madam, karibu uongee kidogo japo wasalimie.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuhudhuria hapa wote. Pili, napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa support ambao mnatuonesha. Lakini shukrani zangu za dhati ziende kwenye kampuni ya Parimatch kwa kunipa nafasi ya kufanya nao kazi. Mimi sio mwongeaji mzuri, lakini naahidi kuifanya kazi yangu vizuri kwa kutumia brand yangu na kushirikiana na influencers na ambassador mwenzangu na wafanyakazi wote wa Parimatch. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Kabla hujakaa, ningeomba upige picha na
Wote sasa hivi na mke wako pia naye amepata ubalozi. Hii kwako unaizungumziaje?
Kibinadamu lazima tufurahi kama familia, tunaona kwamba kuna jambo linawaridhisha makampuni na kwetu ni fahari. Si mara nyingi mke na mume kupata kuwa brand ambassador wa kampuni kwa pamoja. Na hawakumchukua tu kwa sababu mke wa Haji, Wamemchukua kwa sababu ana brand ambayo inaweza ikawakilisha kampuni. Kwa hiyo sisi kama familia tunaona ni fahari, tunamshukuru Mungu kwa sababu si mara nyingi kama nilivyosema, familia wote mchukuliwe na kampuni moja. Kwa hiyo sisi kwetu tuna jambo jema.
Sawa. Na swali moja kwa Zai alafu tarudi tena kwako. Zai, baada ya kuwa na Haji imekuwa kwako bahati. Imekuwa kwako bahati kiasi gani? Ni kama deals zinafunguka, mambo mengi yanafunguka. Hii kwako unazungumzia
Mimi nashukuru tu Mungu alhamdulillah, lakini pia namshukuru mume wangu kwa support kubwa anayonipa, kwa sababu kuna wanaume wengi huko kwenye mandoa hawakubali wake zao wafanye kazi wala hawawasupport kwa namna moja au nyingine, lakini mimi mume wangu nashukuru Mwenyezi Mungu ndo mtu wa kwanza ambaye ananisupport. Na hata hizi deals nyingi ambazo nazipata nyingi ni kwa sababu yake.
fursa. Imekuwa bahati kiasi gani kwako kuwa naye, lakini pia deals kama zimefunguka, deals nyingi zimefunguka baada ya kuwa na Haji. Kwako ni ndoto kiasi gani na furaha kiasi gani?
I'm happy, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haji, kidogo tu kidogo kwenye mpira. Mara nyingi tunasikia GSM anasema Yanga bingwa. Kwenye run za sasa hivi wewe unaonaje?
Of course Yanga bingwa. Yanga bingwa mpaka 2030 ndio tutaachia. Yanga bingwa na mimi narudi strong. Kwa hiyo tutaendeleza pale pale tu mpaka 2030. Kwa hiyo tutaendeleza tu. Kwa hiyo not sijui niseme nini, lakini na furaha kuona kwamba wananchi wote wa nchi wanaendelea kufurahia. Kwa hiyo tutaendelea kuwa bingwa. Yanga imejipanga hasa. Nilisema yani naijua, yani Yanga imejipanga. Wenzetu wasipobadili akili, yani unajua shida ya wenzetu wanaishi vile vile kizamani. Yani aina yao ya ufanyaji kazi, aina yao ya usajili, aina yao ya mipango yao ya nje ya uwanja, yani kizamani, ambao sasa haiwezi kutoboa. Yani sasa hivi sisi Yanga wana akili tofauti na wao. Wasipojipanga, hii inayosema mpaka 2030 wanadhani kama ni masiara, lakini nakwambia inaweza ikafika mpaka 2040. Kwa sababu hawa watakuwa wamestuck. Yanga wana move tu, wana move kila siku. Imagine miaka mitatu minne nyuma Yanga ilikuwaje, afu iangalie sasa hivi. Kuanzia management, ufanyaji kazi, utoaji taarifa zao, namna wanavyoingia kwa watu kupenetrate, wanavyofanya campaign zao za kusajili wanachama na washabiki, aina ya wachezaji wanaowaleta, utulivu uliopo ndani. Sasa wao bado mpaka wenzetu wana akili ile mentality za kizamani. Ningetamani kuona timu zote zina compete kisawasawa na Yanga, lakini ninapoona kama wasipobadilika utakuja kuniambia.
Unaamini ni sahihi Benchika kuondoka?
Sasa ndio hayo nakwambia, hawatengenezi timu kwa ajili ya, yani wao wanapenda shortcut. Benchika ni kocha mkubwa, unashangaa vipi anashindwa kula nini?
Miezi mitano.
Yani imagine kila baada ya miezi mitatu mkimaliza, yani kila mkimaliza dabi, Benchika anajua kwamba alikuwa aondoke baada ya dabi. Lakini wakawa bana, isije kuonekana kwa sababu tumefungwa. Hapana, semeni tu, tengenezeni timu, leteni wachezaji kweli, ama sivyo Yanga hii ya ghali itawadhalilisha sana kwa sababu ya ukweli. Unajua tofauti ya viongozi inaweza ikafanya tofauti ya timu. Viongozi wa Yanga ni wa kweli 100%, 100%, 100%, hawafanyi hivi. Wenzetu cheating, yani kizamani ile kwamba najua anachukulia poa tu, unaongopea wachezaji, unaongopea management wenzio. Kwa hiyo
Haji, swali la mwisho Haji, swali la mwisho kabisa. Una nini kipi ambacho umekimisi kwenye mpira sasa hivi bado miezi michache, unaamini kwanza utarudi, na kipi ambacho umekimisi kwenye mpira mpaka sasa hivi?
kwenda mpirani. Yani mimi unajua napenda mpira kuliko kitu chochote. Yani kusema kweli hamna kitu na kimisi kwenda kwenye viwanja vya football. Ndio maana ninaposafiri nje kidogo, yani cha kwanza naenda kwenye mechi na zile zile nani za uwanjani zile mimi nazipenda sana. Kwa hiyo ndio kitu pekee nilichokimisi. Lakini kingine kuizungumzia Yanga yangu. Yani kuna wakati huwa na miss nasema hii ningekuwa mimi hapa tungefanya hiki, ningesema hiki, tungekuwa mimi hapa promo ingeenda katika mtindo hiyo na miss. Lakini kubwa na miss ni kutoenda uwanjani. Mimi napenda mpira, labda mpira unaweza ukamshinda Zai au ukashindana na Zai.
Shukrani.
Asante sana.